Mimi naitwa Korumba Lebabas na hapa tulipo ni katika familia ya Mr. Zuberi Msemo iliyopo maeneo ya Sakina katika mtaa wa Giriki, na kikubwa kilichotuleta hapa ni kuangazia tukio linalomhusu yeye na familia yake akiwa hivi sasa ni marehemu. Zuberi Msemo yeye ni mfanyakazi wa Mamlaka ya Hifadhi za Taifa kwa maana ya TANAPA, na usiku wa kuamkia jana inaelezwa kwamba katika nyumba yake ulizuka moto ambao chanzo chake kinaelezwa kwamba kilisababishwa na hitilafu ya umeme ambayo ilipelekea shoti katika laptop kwa maana ya kompyuta mpakato iliyokuwa imewekwa sebuleni nyakati za usiku ikiwa inapata chaji. Maelezo zaidi inaelezwa kwamba hapa zilikuwa zimepita siku 6 tangu mke wa Zuberi Msemo kujifungua. Kwa hiyo ndugu jamaa na marafiki kwa maana ya walikuwa wanakuja na kutoka, lakini ndugu wa familia moja 11 walifika hapa kwa ajili ya kumpongeza mama huyu ambaye alikuwa amejifungua. Hivyo ndani ya nyumba hii kulikuwa kuna watu 11, na inaelezwa kwamba baada ya tukio hilo la moto kutokea, Msemo pamoja na watoto wake watatu wamefariki, akiwemo Salma, akiwemo Bisman pamoja na Mariam. Na hawa watoto inaelezwa kwamba walifariki kutokana na kukosa hewa, lakini yeye alifariki baada ya kuungua sehemu kubwa ya mwili wake na moto huo. Tupo eneo hili kuangazia kile kilichotokea, lakini mashuhuda ndo watu pekee ambao wanaweza kutueleza kile wanachokifahamu juu ya tukio hilo.
Asante. Kwa majina naitwa Elvicent Wilson, ni diwani wa kata ya Sakina. Ndugu mtangazaji, siku ya jana tulipata shida au tatizo ndani ya kata yetu ya Sakina mida ya alfajiri. Nyumba moja iko katika mtaa wa Giriki, eneo linalofahamika kwa majina la Mashine Mbili. Tulipata taarifa kwamba nyumba hiyo inaungua na tulifanikiwa kufika asubuhi ile, na kweli tulikuta nyumba ile inawaka moto, lakini vijana wa bodaboda ambao wanapaki pembezoni mwa nyumba hiyo walitoa msaada mkubwa wa kuweza kusaidia familia ile. Walifanikiwa kuwatoa watu 11 ndani ya nyumba ile ambayo wote ni familia moja, akiwepo bibi, baba, mama, watoto, ausgeli na baadhi ya ndugu wa familia ambao walikuja kumsalimia mama ambaye ni mzazi wa siku 6 tu ambaye alikuwa ni yuko hapo ndani ya nyumba. Lakini walipotolewa baadhi walikuwa wamepoteza fahamu, lakini baba ambaye anaitwa Zuberi aliungua yeye na moto, na watoto watatu walifariki siku ya jana, ambaye ni Mariam Zuberi Msemo, Salma Zuberi Msemo na Bisma Zuberi Msemo. Mariamu Zuberi ana miaka 8, Salma ana miaka 6 na Bisma ana miaka 2. Lakini siku ya leo asubuhi tulipata pia taarifa nyingine ya kuhuzunisha zaidi kwamba baba yule ambaye jana alikuwa ICU akiendelea kupatiwa matibabu alifariki usiku wa kuamkia siku hii ya leo. Kwa hiyo kama viongozi pamoja na familia tuko hapa kwenye nyumba ya wafiwa tukiangalia taratibu za kuweza kufanya mazishi ambao tayari wameshapanga mazishi yatafanyika siku ya Usangi siku ya kesho, na tutaondoka kesho asubuhi hapa kwa ajili ya kwenda kufanya mazishi mida ya saa 10 eneo la Usangi.
Na moto ulitokea majira ya saa ngapi na chanzo cha moto ilikuwa ni nini?
Kwa maelezo ya fire walipofika, maelezo ni kwamba kuna laptop ilikuwa inachajiwa na iliwekwa kwenye kochi sebleni na wakaenda kulala. Laptop ile ndio ililipuka na kushika moto kwenye kochi na kusababisha sehemu yote ya sebule pamoja na dining na moto kuanza kuingia kuelekea kwenye vyumba kushika nyumba nzima. Moto kuungua kaisha, alioungua ni baba ambaye ndio Zuberi amfariki siku ya leo. Watoto wale ni kwamba walikosa hewa kwa sababu moto ule ulivyokuwa mkubwa ulijaza moshi ndani na walikuwa wamefunga madirisha kwa sababu moto ule ulianza usiku wakiwa wamelala. Kwa hiyo walikosa hewa na ndio maana vijana walifanikiwa kuvunja dirisha na kuwatoa waliokuta wamepoteza fahamu kwamba wamekosa hewa.
Na baba ilikuwaje akashindikana ile?
Baba yeye kwa maelezo ya bibi kwamba baba yeye baada ya kuona moto ule alitaka kutoka chumbani kwake na kwenda kukimbia sebleni kufungua bila kuwa na ufahamu kwamba kule sebleni ndiko moto ambako umepamba zaidi. Kwa hiyo wakati anatoka akakosa pia hewa, kwa hiyo akajikuta amedondoka eneo la jirani kabisa na ambapo moto ulikuwa umekamata, kwa hiyo akawa ameungua yeye kwa kiasi fulani.
Au na yeye alikuwa anajaribu kuokoa watoto wake?
Yeye alikuwa anakimbilia sebleni kwa sababu nyumba yao hii ni selfu na msaada wa, au kama unavyofahamu kwamba mlango wa selfu lazima upite sebleni ndio ukute mlango. Kwa hiyo alivyokurupuka kwa akili yake tu haraka kwa kufikirika, alikuwa akikimbilia sebleni ili kufungua mlango na kuweza kuokoa watoto, na angali kwa hakujua kwamba moto ule sebleni ndipo ulipoanzia na ndipo ulikuwa umepamba umeshamiri zaidi.
Mtu anaweza akajiuliza kwa nini wako familia wengi 11.
Wote ni familia, na ninavyokueleza kwamba kulikuwa kuna mama ambaye ni mzazi wa siku 6 tu, ana kichanga cha siku 6. Kwa hiyo walikuja baadhi ya wanafamilia kwa ajili pia kuja kumsalimia mzazi yule ambaye yuko ndani ya nyumba hii.
Okay.
Na ndipo balaa lilipowakumba.
Fire wanaelezaje, yani wamepataje mashaka na hiyo laptop na ilikuwa inamilikiwa na nani, labda kwa maelezo ya familia?
Kwa maelezo ya familia wanasema laptop hiyo ilikuwa inamilikiwa na baba, na baba aliingia, kwa taarifa ya familia kwamba baba hata aliingia siku ya juzi, ni mfanyakazi wa TANAPA, aliingia siku ya juzi na yeye kwa ajili ya kuja kumjulia hali mke wake ambaye ni mzazi. Kwa hiyo aliweka laptop ile kwenye kochi kwa ajili ya kuweza kuichaji ili basi asubuhi aweze kuendelea na majukumu mbalimbali, na ndipo ilipolipuka usiku huo.
Hali ya mama na kachanga?
Hali ya Kachanga na mama mpaka dakika hii asubuhi, kwa taarifa tulizonazo, sio mbaya, anaendelea vizuri, pamoja na bibi yule ambaye ni mama wa marehemu baba yule Zuberi, pamoja na baadhi ya ndugu ni nzuri, lakini taarifa zingine ni kwamba pia bado yule Usgeli ambaye ni mfanyakazi wa ndani bado hali yake sio nzuri sana.
Arusha kulikuwa kuna tatizo la kukatika katika kwa umeme, halihusishwi na hilo?
Sina uhakika zaidi kwa sababu mimi nilipokea taarifa kutoka kwa watu wa zimamoto kwamba walivyokuja walivyofanya michoro yao waliona laptop ile ndio imesababisha kulipuka kwa hiyo laptop. Kwa hiyo sijajua kama ni umeme ulikatika au ulikuwa unacheza cheza, kwa hiyo hawakutoa taarifa hiyo.
Huyu manake waliokufa sasa ni baba na watoto wake watatu.
Kwa taarifa ambazo nimezipata kwa familia ni baba pamoja na watoto wake watatu.
Huyu baba alikuwa na jumla ya watoto wangapi?
Baba ana jumla ya watoto wanne, yaani watoto watatu waliofariki na hichi kichanga ambacho kina siku 6.
Kwa hiyo amesalia na mke na mtoto peke yake.
Amebakiwa na mke pamoja na hicho kichanga cha siku 6.
Kipi kama kiongozi ambacho naasa kwa?
Kama kiongozi napenda tu kuwaasa wananchi kwamba wajaribu kuwa tuna tahadhari na hivi vyombo ambavyo vinachajishwa kwenye umeme. Sana sana watu wamekuwa na tabia ya kuacha simu au kulaza simu kwenye chaji na kuweka sehemu ambako inaweza kusababisha mlipuko aina yote. Kwa hiyo wajaribu kuwa na tahadhari, wawe wanaweka vitu ambavyo vinaweza kuwa na viashiria vya milipuko mbali kabisa na maeneo ambayo yanaweza kusababisha kushika moto.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.